Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tupo hapa airport, uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, uwanja wa ndani. Tupo kwa ajili ya mapokezi ya kikosi cha Young Africans ikiwa kimetua tayari kwa ajili ya kwenda kambini kupumzika, lakini kuendelea na michuano ya FA Jumapili itakayocheza dhidi ya Kurugenzi. Yes, hawa unaona ni wachezaji ambao wanapita hapa, na Alwatan Abdulaziz yupo na Ali Kamwe na Kipaza kipo mikono salama, Hussein Diego na Mringo Albert. Endelea kuenjoy, sisi tunazungumza michezo.
Naam, hicho ni kikosi cha Young Africans ambacho kimetokea kule mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo, mchezo ambao umetamatika kwa Yanga kupata alama tatu. Nyota hao Dennis Nkane unamuona anapita hapo, wametua hapa Dar es Salaam Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya michezo mingine. Huyo hapo Baka Zanzibar Finest, kitasa hicho kipya kabisa cha Young Africans, Kinda mwenye asili ya Kizanzibari. Nikufahamisha tu ni mchezo ambao wamecheza dhidi ya Namungo FC pale Ruangwa Lindi, na safari ilikuwa ni Mtwara, Mtwara Lindi, Lindi Dar es Salaam. Nyota bado wapatani kuchagizia hapa kikosi kizima kwa ujumla kwa namna ambavyo kilivyorudi kutoka Dar es Salaam, kama jinsi hapo awali nilivyokuchagizia kikosi ambavyo kilitoka Dar es Salaam kuelekea kule mkoani Mtwara, Mtwara kisha kuelekea Ruangwa ambapo ndipo uwanja wa ulipokuwa kwa ajili ya mchezo. Huyo ni Bernard Morrison, nyota wa zamani wa Simba Sports Club BM3. Kwa sasa ni mwananchi tena kama ilivyo awali kwa ardhi ya Tanzania. Alikuja kama mchezaji wa Young Africans, baada ya hapo akawatumikia Simba na sasa ni mwananchi kama ilivyo ada. Bryson huyo hapo naye akitoka kwa utaratibu kweli kweli, ni mmoja wa watu ambao waliambatana na kikosi kizima kuelekea Ruangwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kwa mbali kule namuona mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Young Africans, yuko na kocha msaidizi Cedric Kaze. Fahamike tu kwa sasa Nabi amezuiliwa kuwepo kwenye benchi kwa michezo takriban mitatu, Cedric Kaze akihudumu kwenye benchi, lakini bado maelekezo yamekuwa akitolewa kama vile ambavyo ulivyokuwa unaona kwenye mchezo dhidi ya Namungo FC. Cedric Kaze huyo mwalimu msaidizi wa Young Africans, na huyo ni Nasreddine Mohamed Nabi, mwalimu mkuu wa Young Africans, head coach huyo. Nyota Bernard Morrison huyo ni katika moja na mbili za kuhakikisha masuala yanakaa sawa ya kiumate umate, yani pesa. Mwezi wa 12 huu Disemba, lazima kuna vitu vikae sawa kidogo. Kutoka ndani ya uwanja huyo ni Juma Shaban wa Adol Sodat ya Bemba, yuko na Jesus Moloko, England boy yuko hapo, Gael Bigroma na nyota wa zamani wa Newcastle nchini England. Gift Mauya Zawadi na yumo kwenye kikosi ambacho kimetoka huko uwanjani. Jesus Moloko kama unavyomuona pale kwa utaratibu, bado nyota wapo, nazidi kuchagizia mmoja baada ya mwingine, nyota ambao wameshuka hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport Dar es Salaam, ikiwa ni wametokea kule Ruangwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Yanga kumaliza na ushindi goli 2-0 na alama tatu muhimu kuziweka kibindoni. Wao ndio ambao wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa. Huyo ni kocha wa makipa wa Young Africans naye akitoa hai hapo kwa wanahabari mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Mbele yangu na kwenye kideo chako hapo namuona yupo Kibwana Shomari Katongo Mawe, Dickson Kazi na akifuatia kwa nyuma Dickson Ambundo, ni diki kwa diki zimeongozana hapo, mmoja wa vijana hodari kabisa wa Young Africans hao, the Moro Finest wanaitwa, wanapita. Meneja Walter Harrison naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wameambatana kikosi kuelekea Ruangwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Namungo FC. The MVP Yannick Bangala, nyota ambaye kwa siku ya jana amefanikiwa kuweka kambani goli la kwanza Baada ya kufanyiwa setup na goalkeeper wa Namungo FC, the MVP huyo, na akitoka kwa utaratibu kweli kweli. Kinda wa Young Africans Clement Mzize naye ni mmoja wa watu ambao walikuwa kwenye safari kutoka huko Ruangwa kwenye mchezo dhidi ya Namungo FC. Yuko hapa Lydia Ucho Doctor, yuko hapa Eric Johora. Aha, kama unavyoona nyota kadha wa kadha hapa. Fiston Kalala Mayele pia yupo na Joyce Lomalisa Mutambala, mmoja wa wachezaji wanaofanya vizuri sana kwa sasa. Tuisila Kisinda Speedman yupo pia pale, Stefan Aziz Ki nyota wa zamani wa ASEC Mimosas, mwenye jezi namba 10 mgongoni wa Young Africans huyo Stefan Aziz. Lois Lomalisa Mutambala huyo. Pata picha safi kabisa ya Fiston Mayele pamoja na Tuisila Kisinda huyo Fiston Mayele, top scorer wa Young Africans kwa sasa, na Speedman jana ameweka goli moja yupo hapa. Huyo ni Stefan Aziz Ki ikiwa hapa ni Julius Nyerere International Airport. Wakati ametua ameletewa picha yake ambayo imetengenezwa na mdau huyo kama unavyoona, na ameipokea kwa bashasha kweli kweli, na zinafanyika tukio la kihistoria hapa kwa ajili ya kupata picha kwa kile ambacho amekifanya mdau huyu kutengeneza picha ya Stefan Aziz Ki.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.